Watakuzika asubuhi. Kuna watu wasiojulikana, na ndio maana nataka kuambia ujasiri wa kusema hakuna nabii Tanzania, hakuna nabii Tanzania. Naona ni manabii wa uongo. Nina ujasiri maana ninaye Yesu, ninaye Yesu. Sikiliza, sikiliza, alafu ngoja nimalize kidogo, nikwambie hivi, maofisi ya kinabii yalishafungwa. Kinachobaki hapa ni karama peke yake za kinabii ambazo zinaweza kutumika hata kwako. Roho Mtakatifu ukishampokea, hata wewe anaweza akamwaga roho ya kinabii ukamtabiria jirani yako kwa wakati huo, na wewe usiwe nabii, maana nafasi ya kinabii ilishafungwa. Ndio maana Biblia inasema nyakati za mwisho Mungu atamwaga roho zake kwa watu wake. Hakusema kwa manabii, alisema kwamba kwa watu wake wanaomjua nani? Wanaomjua Mungu. Maana yake ni wewe uliyempokea Mungu, uliyempokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza kujifunua kwako kinabii kwa ajili ya mtu yeyote kwa muda huo, ukaonyeshwa kesho yake na Mungu, na wakati huo usiwe nabii. Maana yake ni nini? Roho Mtakatifu nyakati hizi atamwagwa kwa ajili ya kusaidiana, kuonyeshana mambo yajayo, na Roho Mtakatifu anakuonyesha mambo yajayo. Kwa hiyo nabii yoyote, ofisi yoyote ya kinabii ambaye anasema mimi ni nabii sasa hivi, ofisi ishafungwa. Kilichobakia, kila mtu anayempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake ana uwezo wa kufanyika nabii kwa wakati fulani na kwa muda fulani, na asiwe nabii. Mwambie jirani yako, wewe ni nabii, wewe ni nabii. Kila aliyempokea Yesu Kristo tayari ni nabii. Kwenye kizazi hiki kipya tutakapomwagiwa Roho Mtakatifu, ukimpokea Roho Mtakatifu unageuka kuwa wewe nabii kwa ajili ya watoto wako, maana Roho Mtakatifu ataonyesha kesho ya watoto wako na wewe utawaambia. Tayari hapo Roho amezungumza namna ya kinabii. Kama unanielewa, ongeza makofi na vigelegele. Watu wanahangaika. Oh, prophet, prophet. Prophet wa kuona maisha yako. Hatuna prophet sasa hivi. Wote ni maprofet. Wote wanaompokea Yesu anayewapatia Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuchukua Roho Mtakatifu akakupa nguvu ya kuona kwa muda huu kwa ajili ya hatari inayokuja kwa ndugu yako. Ukamwambia kuona ni nini? Tayari hapo ni roho ya kuona ya kinabii. Haimaanishi kwamba wewe ni nabii. Ile umepewa Roho Mtakatifu anaweza kukufanya kuwa nabii kwa muda huo.
Yes.
Akutumie. Ndio maana Biblia inasema Roho anawatumia watu apendavyo. Umehangaika kwenda kule, natafuta kutabiriwa. Tabiriwa vipi? Tabiri kinywa chako kimeleta shida, kinywa chako. Prophet, nabii, mtume. Hatuna mtume, wote ni watume hapa. Utume maana yake ni kupeleka injili, sio kukaa mahali. Kila anayempokea Yesu tayari ni mtume. Ndio maana ya utume. Watu mitume 12 walishafunga ofisi zao, wametuletea mwendelezo tu. Tunapokea mwendelezo wa utume, sio ofisi kama ofisi. Oh, mimi ni mtume. Mtume nitabirie. Unamhitaji Yesu aliye wa kweli. Akikaa ndani yako inaingia mamlaka ya kutabiri kwenye kinywa chako. Roho Mtakatifu ukiongea chochote. Ndio maana anasema na vinywani mwenu mnaompokea Yesu anaingia ndani yenu, muwe na maneno machache, kwa sababu anatahadhari, anamtahadharisha mtu atakayeingiwa na Yesu ndani yake, kwa sababu kuna hatari. Ukimtamkia mtu maneno mabaya, kama ndani yako kuna Yesu, anapata hivyo hivyo. Ndio maana nakwambia uwe na maneno machache unapompokea Yesu, maana yake ndani yako umeingiwa na ukala moto, unachotamka kinatokea. Ndio maana Nabii Elia alipita sehemu, alikuwa na kipara kama cha kwangu. Nabii Elia unayemsoma anatembea jangwani, jua kali, wakapita watoto, akapishana nao, wakaanza kumtania, paa wewe mwenye upaa, paa wewe mwenye upaa, watoto wasio na adabu. Elia mjumbe wa Bwana, wakaona watoto wanamvunjia heshima. Ndio maana tunakufundisha, ukimpokea Yesu hata watoto wako watakuwa na adabu na heshima, wataheshimu wazee, wataheshimu watu wa Mungu. Sikia, Elia akakasirika, hasira ya kimungu. Akikasirika mtumishi wa Bwana na Mungu amekasirika. Akicheka mtumishi wa Bwana na Mungu anacheka. Sikia, Elia akasema ninawatamkia. Wakatoka hapo, sijui ni wanyama gani, wakawachukua wale watoto wakawatafuna. Afu Elia akaendelea zake. Kwa hiyo acha kwenda kusema natabiriwa. Unabii uko ndani yako, vyote vimekaa mamlaka ndani yako. Shida iliyopo hujampata huyu Yesu wa kweli. Huwezi kusumbuka kwenda kukimbia, unatafuta hela nauli ukatabiriwe, ukaombewe. Wapi? Pazia la hekalu limeshapasuka, hauhitaji nabii. Akasema manabii ofisi zao zimeisha, pazia la hekalu lilimaliza. Ndio maana ya pazia kupasuka. Ofisi za kinabii zimekwisha, ofisi za kitume zimeisha, magonjwa yameisha.
Bana chini.
Kwa nini nasema yameisha? Kwa sababu nguvu ziko ndani ya watu. Nyosha mikono yako juu. Kama kuna mtu anamhitaji huyu Yesu, Yesu wa kweli ninayemtangaza hapa, kama kuna mtu leo sitaombea hapa, natamani nikuombee tu hapa juu. Kesho tunamaliza, nitapanda hapa saa 9. Kesho kuna siri nataka nikufunulie, afu tutamaliza. Lakini nataka mtu ambaye anasema namhitaji Yesu wako. Kama kuna mtu huyo, tembea mbele nikuombee. Kama kuna mtu huyo,
Pandisha, pandisha, pandisha.
tembea mbele nikuombee. Tembea. Tembea rafiki yangu. Tembea nikuombee. Kama kuna mtu anasema namhitaji huyo Yesu, njoo. Njoo. Shusha mikono kwanza. Kama kuna mtu anamhitaji huyo Yesu, anyoshe mikono juu. Mungu akubariki. Na mwingine anayemhitaji, Mungu akubariki. Na mwingine, asante Yesu. Na mwingine, na mwingine anayemhitaji Yesu, mwingine nyosha tu mkono wako, nataka nikuombee ubarikiwe. Na mwingine anasema na namhitaji huyo Yesu, nitembee naye. Na mwingine, na mwingine, nyosha tu pale ulipo. Unajua unapomkataa huyu Yesu unazuia vitu vingi. Hapa hatuigizi, hapa hatuigizi. Simtangazi Yesu wa uongo, namtangaza katikati ya watu Yesu aliyenipigania kwenye mauti. Sikia, nyosha mkono juu, namhitaji huyo Yesu wako, alafu Yesu wako atakuja ndani yako. Kuna wengine, nyosha mkono juu, nyosha, nyosha, nyosha. Niletea mic hapo. Leo nataka niende tu haraka haraka sababu ya kukomboa wakati wetu. Nyosha mkono wako. Sasa nyosha mikono yako binti na wewe kijana, watu kuja kumpokea Yesu. Wakati naendelea hapa, sio kuna mwingine? Asante. Mwingine, neema bado ipo. Angalia, huu mkutano unataka kuisha, haujakubali. Sikia, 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 sikia. Hebu angalia utakula hasara kiasi gani. Hivi unafurahia uendelee kuteseka na maisha magumu kwa sababu ya aibu ya watu hawa? Jirani yako atakupa nini? Huyu unayemwonea aibu atakupa nini? Atakusaidia nini?
Maisha magumu yanabaki pale pale, ni ya kwako. Ukimpata Yesu, maandiko yanasema umepata vyote. Njoo. Kuna mwingine bado? Kama kuna mwingine njoo. Njoo, jipenyeze kama yule mwanamke Msamaria. Jipenyeze, njoo. Jipenyeze, izuie hiyo roho inayozuia usije. Njoo. Njoo tuombe pamoja. Njoo tuombe pamoja. Unayemhitaji Yesu, njoo. Kesho tunamaliza mkutano. Chukua uamuzi. Asante. Nyosha mikono yenu sasa. Nyosha mikono yenu juu. Funikeni macho yenu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Asante kwa neno lako.
Asante kwa neno lako.
Asante kwa kunijulisha.
Asante kwa kunijulisha.
Yesu, nimesikia ukweli
Yesu,
Nimesikia kweli
ya kwamba wewe una nguvu
ya kwamba una nguvu
ya kubadilisha maisha yangu, ya kuondoa nguvu za giza zote
ya kubadilisha maisha,
ya kuondoa nguvu za giza zote
kwenye maisha yangu.
kwenye maisha yangu.
Na kwa sababu hiyo Yesu,
Na kwa sababu hiyo Yesu,
sijalazimishwa mimi, sijalazimishwa mimi.
Sijalazimishwa mimi.
Hizo maiki hazina sauti. No. Kwa sababu hiyo Yesu,
Kwa sababu hiyo Yesu,
sijalazimishwa mimi,
sijalazimishwa mimi,
nimeamua kukupokea wewe.
Nimeamua kukupokea
Leo naokoka.
Leo naokoka.
Leo naokoka.
Ingia ndani yangu, fanya makao sasa, badilisha maisha yangu,
Ingia ndani yangu, fanya makao yangu,
Badilisha maisha yangu,
badilisha ndoto zangu,
badilisha ndoto zangu,
badilisha mwisho wangu.
Badilisha mwisho wangu.
Yesu, nazitubu dhambi zangu leo,
Yesu,
Nazitubu dhambi zangu, unisamehe,
unisamehe, ufute jina langu
unisamehe,
ufute jina langu
kwenye kitabu cha hukumu, futa jina langu
kwenye kitabu cha
futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu,
kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu
andika jina langu
kwenye kitabu cha uzima.
kwenye kitabu cha
Yesu, karibu ndani yangu, nakupokea kuanzia sasa, naokoka.
Yesu, karibu ndani yangu, nakupokea kuanzia sasa, naokoka.
Amen.
Amen.
Shangilia Yesu makofi na vigelegele. Uko nyuma na wote mliofika hapa, nataka nikuombee sasa. Nyosha mikono yako juu. Nyosha tu mikono yako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa makutano haya. Neno lako lenye nguvu limepenya mioyoni mwao. Leo ni siku ya pili kuendelea mwisho. Malaika waliosimama hapa, wingu lililoshuka hapa, wingu lililonituma hapa. Ee Yesu, kila mmoja aliyesikia maneno haya ya kwamba Yesu wewe ni wa